Judith, karibu sana.
Asante.
Karibu. Ulitusikia wapi?
Nilikuwasikia Arusha.
Ulikuwa Arusha?
Ndio.
Lakini yani ulituona wapi? Ulitujuaje?
Niliambiwa na dada yangu.
Ah, kuna dada yako alikwambia.
Ndio.
Ehe, alikwambiaje?
Aliniambia kwa Joyce Kiria kuna kazi za ndani nenda ukafanye.
Wakati huo ulikuwa unafanya nini?
Wakati huo nilikuwa niko nyumbani.
Uko tu nyumbani? Sasa kwa nini ulikuwa tu nyumbani? Kwa unasubiri nini nyumbani?
Nilikuwa na ndo natafuta kazi.
Ah, kwa hiyo ulimwambia dada natafuta kazi au?
Ndio. Nilikuwa namwambia ndugu zangu natafuta kazi. Sasa dada yangu akaniambia si uende kwa Joyce Kiria kuna kazi, hata mimi huko nishafanya.
Akakwambia hata yeye kashafanya. Ehe.
Amefanya hapa miaka 2, amepata ada, ameenda Zanzibar, sasa hivi anafanya kazi Zanzibar.
Wow. Anafanya kazi Zanzibar. Alifanya si miaka 2. Vizuri kabisa eh. Kwa hiyo wewe naye ukahamasika.
Kwa hiyo nikahamasika, nikasema ngoja kwanza, nikaingia TikTok, nikaangalia wadada wanavyohojiwa,
Mm. Ehe. Na wewe leo zamu yako. Uliangalia wenzio akiojiwa. Ehe, leo zamu yako nao watakuona ukiojiwa.
nikafanya kabisa,
Ehe. Na dada mwenyewe atakuona.
nikafanya uchunguzi, nikapiga simu.
Ukafanya uchunguzi wako. Vizuri. Mhm.
Sasa nikawa nimeridhika.
Mhm.
Mamangu akaniambia sasa mbona unachunguza sana? Nikamwambia mama, matapeli naogopa.
Matapeli ni wengi wenzangu.
Basi baadaye nikakubalika, nikamwambia wazazi wakakubali, nikaja.
Ah, umechekesha sana. Mm. Okay. Karibu sana. Ulipofika ulipokelewaje?
Nilipofika nikapokelewa vizuri tu, nashukuru Mungu.
Mm.
Mapokezi ni mazuri sana.
Mazuri sana.
Ndio.
Okay. Na eneo letu pia
Eneo ni zuri.
ni nzuri, una uhakika? Usianze tena kusema ah, tunalala wengi, si tunafanyaje, si tunakula si nini.
Kwenye kulala kila kitu ni kizuri, hamna shida yoyote.
Mm. Eh. Eh, ndio uwezo wetu jamani, hata sisi wenyewe tunajua ni kuzuri. Eh, unajua watu wanapenda kudharau vitu vya watu, na we mwenyewe ukiwa unadharau kwa mfano hii kazi, kuna watu wanaidharau, ndio maana pamoja na kwamba hana kazi, hana hela, lakini amekwama pale kwa sababu si anaidharau. Ukidharau kitu huwezi kukitumia kikakusaidia, hakitakusaidia. Kwa hiyo sisi hatujadharau mazingira yetu, ndio maana wadada kila siku wanaja hapa, wanakuja wanapata fursa. Dada yako mwenyewe shahidi, kashafanya kazi na sisi miaka 2 sasa hivi yuko zake wapi?
Zanzibar.
Zanzibar. Kwa hiyo kitu kikubwa kwenye maisha ni kutokudharau, hasa sisi tunapenda kudharau mwanzo mdogo. Binadamu hasa sio binadamu wote, lakini nafikiri wale ambao hawajitambui wanapendaga kudharau mwanzo mdogo. Atadharau kazi, atadharau mshahara, atadharau biashara eh? Kumbe angeweza kwenda kubeba hata beseni lake la mboga akazungusha akapata hela, si ndio? 200 300. Maana hata sisi tumeanzia huko. Mimi mwenyewe nilikuwa natembeza sambusa huko, nilikuwa napata 5,000, si saa nyingine hata 5,000 haifiki, lakini ilikuwa ni hela na wakati ule ilinisaidia. Kwa hiyo maana yangu ni kwamba baadhi ya wadada ambao wanakuwa na akili ndogo au fikra ambazo ni hasi wanaweza wakaona labda Wadada Center pale sisi tunakaa wengi, sasa kumbe tuwapeleke wapi? Sisi sio serikali eh? Sisi sio serikali, sema tutajenga majengo makubwa tuanze kuwapa accommodation kama Kempinski au nini. Mpaka kwanza unatoka kwenu unakuja hapa tayari una shida. Basi umefika ulipo, ridhika na ulichokikuta. Kwa hiyo karibu sana.
Asante.
Tunajitahidi kwa kweli, tunajitahidi sana kuhakikisha tu tunahudumiana kama binadamu. Cha muhimu ni mtu akifika hapa ajisikie kama ni binadamu, asijisikie kubaguliwa, asianze tena kunyaliwa nyaliwa, mara umesemeshwa vibaya. Hayo ndio mimi nisiyoyataka. Lakini kwa kile unachokikuta, wakuta kuna kaugali kadagaa kamlenda, ule tu kwa moyo mmoja, unasikia?
Ndio.
Maana huo ndio uwezo wetu. Karibu sana. Kwa hiyo una malengo gani?
Na malengo la kwanza niendelee na diploma.
Ah, umesoma eh? Umesoma nini?
Nimesoma mipango.
Mipango. Mipango ndio nini ndugu yangu?
Mambo ya utendaji.
Mipango ya utendaji.
Yaani hiyo mipango ni kozi ya yaani baadaye unakuwa mtendaji wa kijiji wa nini, watendaji.
Hebu tuelekeze bwana, tuelekeze vizuri. Unajua mi nami huko sipajui vizuri. Ehe. Umesoma mipango. Ukisema mtu amesoma mipango maanake anataka kuwa nini?
Baadaye anakuwa mtendaji kuanzia kijiji kuendelea.
Ah, oh, kumbe wale wamesoma mipango eh? Kwa hiyo mnakuwa ni mipango ya nini? Mnapanga nini?
Mpango miji, yani mpango wa ukianza cheti ni mpango wa kijiji.
Mpango wa kijiji.
Ukiendelea diploma una wadi.
Yani unaendelea kupanda.
Unaendelea kukua, Kwamba kuna kijiji, kuna kata, kuna wilaya, si ndio eh?
Hivyo hivyo.
Kwa hiyo umefikia ngazi gani?
Nimeishia tu cheti.
Ah, cheti. Kwa hiyo mipango ya kijiji kwa sasa unaijua, maana si ndio ngazi ya cheti.
Ndio.
Sasa una mipango ya kuendelea zaidi.
Na mpango wa kuendelea zaidi.
Okay. Kwa hiyo targeti zako unataka kuja kuwa mtendaji wa kijiji, wa kata, wa nini?
Yaani mimi target yangu kwanza nisome, nikishakuwa na elimu inakusaidia, maana kule sio unafundishwa tu kitu kimoja.
Ah, kuna vitu vingi,
Kunafundishwa vitu vingi, kuna ujasiriamali, kuna mambo mengi.
mambo ni mengi kule. Safi kabisa. Okay.
Alafu mpango wa pili ni kufungua, yani napenda niwe nauza wale kuku wa broiler wale.
Ah, unataka kuja kuwa mfugaji eh? Ah,
Kwa hiyo nina mipango miwili kwa mwaka huu.
hiyo ndio mipango miwili ya kujiendeleza, diploma ya mipango na kuja kuwa mfugaji. Sasa unahitaji shilingi ngapi?
Yaani nahitaji milioni 2 kuendelea.
Milioni 2 kuendelea. Ehe, kwa mahesabu uliopiga kwa kazi zetu hapa unahitaji kufanya kazi kama muda gani na sisi?
Kama nitakuwa smart dada nitafanya mwaka mmoja.
Mhm. Mwaka mmoja.
Nikiwa traditional itabidi nifanye miaka 2.
Okay. Wewe kweli mtu wa mipango, yaani wewe tayari kila kitu ushajipangia, uko vizuri, yaani mpaka hapo hata unafaa tu kwenda smart moja kwa moja, kwa sababu yaani mambo yako ni ya mipango. Unaweza ukaenda smart, yaani mtu anayejielewa tu unamuona kwenye maelezo yake. Hongera sana ya.
Asante.
Kwa hiyo basi karibu sana.
Asante.
Nafikiri sasa baada ya kukaa hapa kituoni wanakuwa wanaangalia utendaji wa kazi, unavyojiongoza, unavyojiongeza, na hata interview kama hizi ni sehemu ya kukujua wewe ni mtu ambaye una level gani ya uelewa na unaweza kuwa traditional, smart na kuendelea. Kwa hiyo nafikiri labda kati ya leo na kesho utapangiwa kazi au ameshapangiwa bado eh? Na bado yuko kwenye hatua za feedback eh? Sawa, haina shida. Wewe kazi hapa umepata ndugu yangu.
Asante.
Na hongera sana kwa kuwa na, yaani wewe ni mdada wa mfano. Napenda katika wasichana mimi naowapenda ni wale wenye mipango mapema. Yaani anajijua, anajitambua, hapotezi muda. Ulikuwa tu huko nyumbani, ada ya kwenda kujiendeleza huna, biashara huna, ukatafuta kazi. Ulivyosikia kazi za ndani wala wanasema hujasita.
Siku sita maana nilikuwa mimi nahitaji kazi.
Yaani ili mradi halali au ilikuwa kazi yoyote.
Sio kazi yoyote kwa sababu yaani kwa nawaambia ndugu zangu natafuta kazi. Sasa dadangu ananiambia yaani wewe kila siku umeshakuwa kazi yako ni kutafuta kazi. Si uende kwa Kiria. Sasa ni ikabidi kwanza akanielekeza, nikapiga simu mara ya kwanza. Nikaelekezwa. Nikasema nikaingia TikTok. Nikaona wadada.
Kaona na wadada
Nikamfuatilia, yani nikawa nafuatilia. Nikaona, nikaangalia pale comment naona nimepata kazi kupitia wewe.
ukaamini. Oh,
Sasa nilivyoona hapa nikasema hapa.
kumbe mnaendaga na kwenye comment. Kwa hiyo kama ni tapeli pale unakuta watu wanasema nyie ni matapeli, hamna lolote nini.
Watapeli wanasema pale Sasa hapo ndo sasa moyo ukawa kama umeburudika hivi.
Umeridhika Peace of mind.
Ndo nikasema hapa sasa ngoja niende. Nikaja.
Sawa kabisa.
Yaani jipanga kabisa kabisa hapa kazi kweli ipo, maana matapeli ni wengi mjini.
Ni kweli, ni kweli kabisa, wala sio uongo.